Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripota kwa nguvu Machupa TZA. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Kighoma Malima amesema ataandaa mkutano maalum na maafisa kilimo wote wa mkoa huo na amewataka kumwandalia mikakati maalum ambayo inaonyesha ni namna gani watawasaidia wakulima wa kila maeneo ili kufanya kilimo kama biashara na si kilimo tu cha chakula.
Tanzania nzima wa mihogo. Ugonjwa wa michirizi ya kahawa upo? Eh? Bato bato. Sasa nikwambie, nenda kakae na wenzako, tuangalie maeneo ambayo yana ugonjwa huo ili tulete mbegu mbadala. Watafiti wamebuni mbegu kama aina 4 hivi za muhogo mbadala ambao una ukinzani kidogo. Kwa hiyo, na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kimsingi muhogo huku kwetu ni zao la kula, lakini muhogo sio zao la kula. Huko duniani huko ukilima muhogo 10% tu ndio inakwenda kwenye chakula, asilimia nyingine yote 90 muhogo ni zao la kiwandani. Wanatengenezea coatings za madawa, pharmaceutical, wanga, nini, so many things. Na kwenye mataifa wanaolima muhogo seriously, ekari moja wanapata tani 40. Nyinyi mnapata tani 2, unaenda kuoa mke wa pili, eti umevuna. How? Hasa haya ndio mambo nasema. Una kaekari kako kamoja, unapiga tani 30. Na yule mwingine anaipiga tani 2. Mtashindana vipi? Hamshindani kwa gharama, hamshindani sokoni, hamshindani kwa zao. Sasa Handeni ni wilaya ambayo kimsingi wananchi wake wanategemea kilimo. Kwenye mazao haya muhogo, pamba, michungwa, miembe, alizeti, korosho, lazima muwasaidie. Na nitafanya kikao maalum ya maafisa kilimo wote wa mkoa. Nataka kila mtu aje na maandiko yake aniambie unamsaidiaje mkulima, na mniambie mna mikakati gani ya ugani. Alafu tujuane kwenye basics za zile mazao. Na kama haiwezekani tuwaite wataalamu waje watuambie. Ya kipekee sana. Na ndio maana natoka Mara na kuja Tanga, natoka Tanga labda sijui Mwenyezi Mungu atapenda niende wapi au nimalize utumishi wangu Tanga. Sijishangai. Kila ninapokwenda najijua niko hapo hapo Tanzania na mambo ni ya sisi wa Tanzania kama tulivyo. Na tuna jambo hili la umoja wetu na utaifa wetu wa kujifaharisha nao kuliko jambo lingine lolote. Na mimi nataka nikwambieni, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata katika miaka niliyokaa bungeni na kwenye baraza nimepata nafasi ya kumfahamu Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka nikwambieni, na kwenye chama, kwenye halmashauri kuu ya taifa, nataka nikwambieni Mwenyezi Mungu ametujalia kiongozi mwenye uwezo mkubwa sana. Sana. Wala sio kama tunapima, hapana. Ni kiongozi mkubwa mwenye uwezo mkubwa na kila sababu na kila haki na uwezo wa kuiongoza nchi hii. Kwa hiyo tunaanza awamu ya 6. Mimi nimekuja Tanga, siji kubuni jambo la ajabu sana ambalo Tanga unajua halijawahi kuwepo, la la la. Nakuja kuendelea. Viongozi ni wale walionitangulia na chama ni hicho hicho CCM. Hakuna chama kingine.